Na Mungu amtendee. Mwambieni Mungu amuonekanie na Mungu amtendee. Dada, wakati naendelea kuombea, Roho wa Bwana niambia nikuombee. Juu umekuwa ukisikia vitu zinatembea kwa mwili wako, ni kweli? Hizo vitu zilianza kutembea kuanzia lini?
Hii wiki yote.
Hii wiki yote. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Alafu Roho wa Bwana niambia nikuombee, juu kwa muda wa miaka 3 umeteseka na mambo yote yako imefinishika, ni kweli?
Ni ukweli.
Sema shetani ashindwe. Juu ego Ngai ni asante Baba. Mwambieni Mungu amuonekanie na Mungu amtendee.
Tuliachana na yeye
Mliachana kuanzia lini?
kama miaka 7 imeisha.
Kama miaka 7. Sema shetani ashindwe. Haleluya. Ungetaka mrudiane? Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mwambie kuanzia siku ya leo. Mzee wako ako wapi?
Kwa Murang'a upande wa Kangari.
Murang'a Kangari. Taka tumuombee. Haleluya. Asikumbuke jambo lingine. Unaitwa nani?
Rachel Njoki.
Oani kelia kaigwa lecho jo kikinyago agwethe mpaka akutafute katika jina la Yesu. Inua mkono wako nikuombee. Sasa tumuelekeze mkono. Juu Mungu amesema atarudisha huyo mzee wake. Huyo mzee wako atarudi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako na kulilia. Na ni asante kwa ajili ya nguvu zako Jehova Mungu wa Israeli. Umeniambia utarudisha mzee wake Jehova Mungu wa Israeli. Ule alimuingilia na mapepo, mauganga na uchawi, zote nasiondoa na sivunja. Ninaachilia nguvu zako ndani yake saa hii. Sianze kutawala ndani yake. Nguvu zako sianze kutawala ndani yake. Simama dada. Dada, umekuwa na kilio juu hakuna mtoto wako anajisaidia, ni kweli? Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto 6.
Uko na watoto 6, lakini hakuna mmoja anayesaidia mwingine.
Hakuna.
Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Alafu Roho wa Bwana niambie umekuwa ukilala unasikia ukinyongwa. Ni kweli? Hiyo jambo la kunyongwa lilianza nini?
Ni kitu kinaniuma kuanzia hapo chini.
Kinakuja kwa shingo. Sema shetani ashindwe.
Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe. Hiyo jambo la kunyongwa kuanzia saa hii limefika mwisho.
Imefika mwisho.
Nikitangaza ushindi na pia nikiwapea mafuta siku ya Sunday, itaweza kuwasaidia Jehova Baba. Kuanzia saa hii I speak for divine favor. Divine favor. Pokea. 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 In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Nimekuja nikitangaza kwamba yale mambo imekuwa imekalia maisha yako imefika mwisho. Imefika mwisho. Imefika mwisho. Imefika mwisho. Ninakutenganisha na zile madhabahu zinanenaga kwenu kuanzia saa hii. Hizo madhabahu zinavunjavunjika. Hizo madhabahu zinaisha. Hizo madhabahu zinatoweka. Rabababa. Sala. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Nitaendelea. Simama ndani, wewe uko hapo, wewe umevaa kofia hapo. Mungu akusaidie na kuonekanie. Roho Bwana niambie hii maji yako imekuwa ikikuletea shida, ni kweli? Imekaa kwa muda mrefu gani? Mwaka inaisha. Sema shetani ashindwe. Roho Bwana niambie kuna wakati imekuwa ikifika mpaka kuona inakuwa shida. Ni kweli? Alafu kuanzia hiyo, kwa hiyo muda wa mwaka mmoja umekuwa na umasikini mpaka pesa umekosa kabisa. Ni kweli? Ni kweli. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Alafu kuna roho imekuwa ikikutembelea unasikia tu kujitoa uhai, ni kweli? Hiyo jambo lilianza kuanzia lini? Juzi. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Mzee ako wapi? Mzee ako wapi?
Mliachana kuanzia lini? Juu nimemuona akiwa upande wake na uko upande wako.
Mwaka karibu umeisha,
Mliachania nini?
miezi 4 imeisha.
Mliachania nini?
Mambo
Ungetaka mrudiane naye?
Yeah.
Mzee, ungetaka mrudiane naye?
Hapana.
Hautaki. Yaani siku hizi wazee wanakataliwa, sema shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Na siku anasema maroho ya shetani, piga nduru kienda. Roho ya nyoka, piga nduru kienda. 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 Chomeka. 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 Na unionekanie. Simama dada, wewe uko na lendi na umejifunga kitu ya lendi. Wewe tu na mwambie ni Mungu amuonekanie na Mungu amtendee. Mwambie ni Mungu amuonekanie na Mungu amtendee. Dada, umekuwa ukiamuka ukiwa umechoka sana, ni kweli?
Ni kweli.
Hiyo jambo lilianza kuanzia lini?
Nilianzia kwa
Alafu Roho wa Bwana niambia nikuombee juu familia yenu hakuna mtu anayesaidia mwingine, ni kweli? Mamako ako wapi mzazi?
ako nyumbani
Anakaa nyumbani wapi?
saidi ya Thika.
Saidi ya Thika. Nataka tumuombee juu magonjwa imekuwa ikimtoka hii. Amekuwa na magonjwa kwa muda wa miaka 3, ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Ni kweli? Magonjwa imefuatana. Anaitwa nani?
Ya mimi inakuanga Veronica Wangui.
Anaitwa nani?
Veronica Wangui.
Ne?
Veronica Wangui.
Veronica Wangui. Unaamini miujiza? Unaamini Mungu anataka miujiza?
Eh.
Nataka tumuombee. Tunatuma nguvu huko na kuanzia saa hiyo hiyo magonjwa inafika mwisho katika jina la Yesu. Juu sisi tumekuona, ni Mungu amekuona. Kuja hapa mbele nikuombee na niombee mama yako. Juu huyo ndiye amefanya Mungu akuone. Iko mikononi mwako. Simama dada, wewe uko na hoiti hapa. Na Mungu amtendee. Mwambie Mungu akuonekanie. Dada, hii kichwa yako kwa muda wa wiki 2 imekuwa ikikuuma bila kuacha hata ukikunywa dawa, ni kweli?
Sana.
Hata saa hii kanisa umekuja na kujifinyilia, ni kweli?
Eh.
Unaenda kanisa wapi?
Nilikuwa naenda ACK ya mama lakini nimekaa sana.
Umekaa sana bila kwenda. Mwambie Mungu amuonekanie. Maisha yako, sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Dada, wewe uliambia Mungu kukuja hii kanisani usiposaidika ujiangamize, ni kweli?
Eh, ndio nilikuwa
Hivyo ndio nakuona ukiomba. Haleluya. Umefika mwisho. Mwambie sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Nakwambia kuna watu wanateseka lakini Mungu hataki wateseke. Bwana asifiwe. Haleluya. Unasikia ile ombi anaomba? Bwana asifiwe. Kuna watu wanateseka na kuna wengine nao wanapiga Mungu mzaha. Haleluya. Kuri andu marahuranga itheru no ni kuri andu mena thina. Bwana asifiwe. Kuna watu wako na nini? Na shida. Kuna watu wako na kilio. Bwana asifiwe. Dada, Mungu amekumbuka maisha yako na hautateseka tena. Mtoto wako wako wapi? Kukuponya, anaweza kuinua na anaweza kutendea. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Hata ukiamini, hata ukiwa hapo nyumbani unaweza ponywa na Mungu anaweza kuonekania. Ninakukaribisha kwa kanisa letu. Kanisa letu liko Banana, nyuma ya Post Bank. Ukikuja hapo utabarikiwa. Nataka sasa tuombe na wewe, lakini kabla niweze kuomba na wewe, nataka wewe ambao haujaokoka niweze kukuombea uokoke. Rudia hii ombi nyuma yangu kama hujaokoka. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako na kuanzia siku ya leo ninakiri wewe Kristo ni Bwana na wewe ndiye mkombozi. Niokoe na unisamehe dhambi, na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kuanzia siku ya leo umeokoka. Tafuta kanisa au kuje huku kwetu Banana kama uko karibu, na hakika Mungu atakubariki ukikuja. Nataka sasa tuombe na wewe. Wewe uko hapa, sijui ni shida gani unapitia, sijui ni jambo gani ngumu ambalo limekushinda. Hakuna jambo linashinda Mungu. Mungu wetu ako na uwezo.
Mungu ako na uwezo wa kuponya kila ugonjwa. Mungu ako na uwezo wa kuinua. Nataka tuamini tu pamoja, na hakika Mungu atakutendea. Huyu mama ambao alikuwa anatokwa na damu miaka 12 aliponywa damu ikaisha. Ni ugonjwa gani uko nayo? Ni mateso gani umekuwa ukipitia? Nataka tuombe na wewe, na hakika Mungu atakutendea. Baba, katika jina la Kristo ninaombea yote ako na shida yoyote Jehova, ule ambao familia imekaliwa na magonjwa na mapepo, katika jina la Kristo weza kuonekana, weza kutenda ishara Jehova. Wale ambao wamekuwa wakipigwa na mapepo, wale wengine ambao wamekuwa hawaoleki kwao, kuanzia saa hii nimetangaza wataoleka. Wale ambao kwa familia imekuwa na umasikini na wananitazama saa hizi, ninatangaza ushindi na nguvu zako zikawe juu yao, na ni katika jina Kristo ninaomba na kuamini. Tuseme amen. Tuseme amen. Na ni katika jina Kristo ninaomba. Hadi wakati mwingine kama huu, Mungu akubariki na akuonekanie. Takuwa tukikutana na wewe kwa TV yako kila siku ya Saturday kuanzia saa 4 hadi saa 4:30. Barikiwa na Mungu na kuonekanie. Nimekuambia takuwa tukikutana na wewe saa 4 hadi saa 4:30 every Saturday. Barikiwa na Mungu hadi wakati mwingine. Amen.
Rũrũ ti rwĩmbo niĩ ngũina ũyũ ngwĩre nĩ ũrathi.